Serikali imeshauriwa kuchukua hatua stahiki kwa wanaodaiwa kujihusisha na mapenzi ya jinsia moja, ikielezwa kuwa baadhi wanatajwa waziwazi kujihusisha na vitendo hivyo, lakini hakuna kauli yoyote inayotolewa ya kukemea ama kuwakamata watu hao. Suala hilo ni kati ya mambo yanayozungumzwa na wabunge katika mjadala wa bajeti kuu ya serikali kwa mwaka ujao wa fedha wa 2024/25, huku suala la sukari nalo likigusiwa kama anavyoeleza Joyce Mwakalinga.
Ni siku ya tano ya mjadala wa bajeti kuu ya serikali kwa mwaka wa fedha wa 2024/2025 na wabunge hawa wanaendelea kugusia maeneo mbalimbali, na ndipo suala la mapenzi ya jinsia moja likaibuka.
Habari ya ushoga, usagaji, ubahasha na ulawiti ni kubwa. Jambo hili limeingizwa kwenye Twitter X kwamba kutakuwa na maudhui ya ushoga na ngono. Nampongeza mwenyekiti wa vijana kawaida, ametoa kauli, lakini sione kauli ya serikali. Tunajua kuna vitu vingi kwenye Twitter, lakini vizuri kama serikali, kama taifa tukubaliane mambo gani tuonyeshe, mambo gani tusionyeshe. Haya mambo yametolewa, yanaendelea na hakuna tamko.
Miongoni mwa mambo yaliyoendelea kuteka mjadala wa bajeti kuu ya serikali ni pamoja na sarakasi za upatikanaji wa sukari, wabunge wakisisitiza mabadiliko ya sheria ili kuleta unafuu.
Lazima serikali iingilie iweze kusimamia sukari katika nchi yetu. Hatuwezi kuacha soko huria kwa jambo ambalo ni muhimu kwa wananchi. Ili kilicholetwa hapa, Mheshimiwa Naibu Spika, tupitishe ili NFRA waweze kununua sukari kwa niaba ya serikali na kwa niaba ya Watanzania.
Ni vizuri sana kuleta sheria hii ili tukiona kwamba hawa ambao tumewapa dhamana ya kuzalisha sukari kwa ajili ya wananchi wetu wamekosea kidogo, serikali ichukue nafasi yake.
Tunafahamu uwezo wa viwanda vyetu, uzalishaji wake kwa mwaka ni kiasi gani. Sasa kwa nini tuwe tunasubiri mpaka tumefikia kwenye penalty box ndio tunaanza kutoa vibali vya kwenda kuagiza sukari?
Wabunge wengine wakagusia maeneo mbalimbali.
Tafiti zangu nimeona kuna magari ya taasisi mbalimbali za serikali takriban 2000 ni magari ya petroli. Kwa nini msiweke katika mfumo wa gesi? You read by example. Sasa hivi tunavyoongea ni gari moja tu la serikali ndio ambalo lina mfumo wa gesi. Kwanza ukiweka hivyo utapunguza na matumizi.
Huwa napata shida sana napoona CAG analeta taarifa hapa bungeni, alafu kuna pesa nyingi sana katika taasisi, katika idara zetu zinakuwa kuna upotevu mkubwa. Je, mnaweka mkakati gani kuhakikisha kwamba haya mapato ambayo tunayatenga hapa hayapotei au miradi inakuwa mibovu sana?
Maeneo mengine ambayo wabunge wameendelea kuishauri serikali ni ujenzi wa miundombinu ya barabara zilizoharibiwa wakati wa mvua na kufanya malipo ya fidia kwa wananchi ambao maeneo yao yametwaliwa na serikali, hoja ambazo zitajibiwa Jumatano hii na Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba wakati akihitimisha hoja yake. Joyce Mwakalinga, Azam News, Dodoma.